Kwa upande ya pombe, crackdown ambayo tunafanya katika hii town, agizo ya rais ya kwamba tumalize hii the second generation ili inaumiza watu kwa sababu watu wanachanganya maji na hiyo ethanol na ni sumu kwa wananchi. Hapo Isiolo tunaendelea na hiyo breakdown, crackdown, na ninaona ni kama wanaanza kurudi biashara kama ya kawaida. Wale tulifunga wameanza kufungua, na nimetoa agizo ya kwamba Sub County Liquor Licensing Board waanze kureview licenses. Kama walipeana license ya kuanzia saa 4 to saa 5 ama to saa 2, wa revoke, wa reissue license ingine. Kama weekday waanze kufungua from saa 8, hata kama ni ile ya wholesalers ambao zamani walikuwa wanafungua saa 4, sasa tunataka wafungue from saa 8 ama saa 11. Wale wa retail mabaa waanze kufungua saa 11. So hiyo ndio nataka kutoa hiyo agizo. Na kuna street nyingine hapa yote, kila duka hapo ni ya wine and spirit. So hiyo yote tunasema ifungwe zote. Tubaki tu na shops kidogo, maybe tano tano hivi. Babas pia tupunguze, nataka ipunguze by 80%. So ibaki watu wafanye biashara ingine. Biashara sio pombe peke yake. Utakuja kugundua kumbe ulikuwa unapoteza wakati tu kwa hiyo pombe. Unafanya biashara ingine unafaulu. Biashara ambayo iko na baraka ya Mwenyezi Mungu. Sio biashara ya kuharibu familia na kuharibu afya ya wananchi wa Kenya. Wewe unapata pesa unafikiria wewe unafaulu. Hakuna kufaulu pale. Ile umerokota inaenda yote. Kwa hivyo kwa crackdown ya pombe, ya liquor, hiyo tutaendelea. Sisi na chemist pia tu, kuna madawa ambazo hazitakani kuwe huko, ama under prescription peke yake. Wasipeane tu kwa sababu inakuwa abused hizo madawa za kulevya. Hata huko pia tutaangalia. Na tunataka kutangaza ya kwamba NACADA wamefungua ofisi hapa, kwa ofisi yangu hapa tunashirikiana na polisi kuimplement hiyo directive ya serikali ya kuwa na sober society. Nataka community yetu, watu wetu wakuwe sober, wachangie kwa maendeleo ya nchi yetu. Hiyo ndio tunataka tufanye.